Really a pleasure for me to be here.
E bwana, habari ya saizi mtazamaji wa Nditi Online TV. Leo nakuletea story hapa bwana, mwanadada mmoja hatari sana, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Ruja Ignatova, pungui miaka 42 kama sio 45 kwa sasa. Mwanadada hatari sana huyu bwana, ni tapeli wa kimataifa huyu mwanadada huyu, tapeli mkubwa sana wa kimataifa ambaye kwa sasa hivi ni most wanted katika ardhi ya dunia hii, anatafutwa usiku na mchana, anatafutwa sana mwanamama. Unajua mwanamama ametajwa kwamba ni moja ya alikuwa na career ya au tabia ya utapeli wa kimataifa. Ignatova bwana ametapeli zaidi ya mabilioni ya fedha kwa wawekezaji katika makampuni mbalimbali huko Ulaya. Unaona, wanasema shughuli hizo alizianza miaka ya 2014, lakini kupitia shughuli zake ameonekana amekuwa tatizo sana kwenye upande mzima wa kutapeli. Huyu mpango wake anasema alianza miaka hiyo 2014 kama alivyokuambia, lakini alikuwa na kampuni yake inaitwa OneCoin. Aliisajili kabisa kisheria mnamo mwaka 2016, akaitokeza pale viwanja vya Wembley. Unaona, akaita ile inaitwa kama semina fulani elekezi hivi, akawa akiwaambia kwamba amekuja na kampuni mpya inaitwa OneCoin na ameisajili kisheria, lakini wakati wa Uingereza wazungu wale walikuwa na kampuni ya Bitcoin ambayo ilikuwa ni mbadala ya kuwekeza fedha hapo. Yeye akaja akaipromote OneCoin. Unaona? Kwa hiyo akaisupport sana na kuipa promo. Lakini kufika miezi 6 baadaye ikaonekana zile wa Marekani au Waingereza, no sorry, Waingereza wamemuingizia fedha nyingi sana kwenye ile OneCoin kampuni yake. Baada ya kuongeza ile fedha nyingi, yeye akapanda ndege akaenda Sofia, Bulgaria. Akatoweka na hizo fedha. Akaona wawakasiana na mamlaka za Marekani kupeleka mashtaka dhidi yake. Hakujulikana alipo. Akaanza kutafuta na vyombo vya dola ikiwemo FBI wenyewe. Wakamtafuta usiku na mchana. Kulingana na shirika la habari CNN, hajaonekana toka wakati huo. FBI ilikuwa ikihaa sana kumtafuta usiku na mchana popote alipo. Mmoja ya watu wanaotafutwa sana na Marekani wako 529. Yeye yuko kwenye orodha. Katika hao wanawake wako 11 na yeye Ignatova akiwa ni mmojawapo katika hiyo orodha. Wengine 10 na yeye anakuwa 11. Unaona, anatafutwa vibaya mno bara la Ulaya na Afrika kwa ujumla. Mnamo Oktoba mwaka 2000, mwaka tarehe 25 Oktoba mwaka 2017, Ignatova akasafiri tena kutoka Sofia, Bulgaria hadi Ugiriki, Athens, Ugiriki. Sasa ikaonekana bado ni bingwa, anasafiri sana lakini bado hapatikaniki. Ametafuta viwanja vya ndege vyote, bandari zote, lakini hapatikaniki. Lakini anasafiri. Ana passport ya Ujerumani, Falme za Kiarabu, Bulgaria, Ujerumani, Urusi, Ugiriki, Ulaya kote na Ulaya Mashariki pia inasema hivyo kwamba ana hizo passport za nchi zote hizo. Lakini ukimwangalia waraka wa FBI unasema kwamba wameweka mabango na matangazo sehemu mbalimbali akiwa anatafutwa. Inasemekana anatembea na walinzi. Sasa sijajua walinzi anatembea kwa njia gani. Ignatova wanasema FBI wenyewe labda huenda alifanyiwa plastic surgery, yani alibadilishwa mwili wake asijulikane ni nani. Lakini ukiwa wale OneCoin wenyewe ambao ni kampuni ya kilaghai wanasema zaidi ya dola bilioni 4 anazo mama. Dola bilioni 4, a trillion of money, si chini ya trilioni 9 kama sio 10 anazo. Katapeli pale nchi mbalimbali. Amekuwa akishawishi wawekezaji nchini duniani kote, Marekani kwenyewe na ulimwenguni. Wanasema wamekuwa ni mabingwa wa teknolojia hao OneCoin, pamoja na kuonekana wako kisheria, lakini utapeli mkubwa sana. Huyu tapeli anatafutwa sana. Huyu mwanamama alishawahi kuonekana ana mashtaka mbalimbali, lakini Marekani isha kufuta shtaka lake mwaka 2019. Wanasema kwamba alitumia ulaghai. Alifanya ulaghai, akafanya ulaghai mwingine tena, lakini akaonekana pia vigezo vya kumtia hatiani vinakuwa ni vigumu sana. Amejipanga sana Ignatova. Ignatova na washirika wake wanatafutwa sana. Mabilioni ya dola wanayo. Sasa sijajua kama wanahonga mamlaka husika au vipi. Lakini kama umemuona Ignatova una donga nono sana limetangazwa na Marekani. Ukimuona, sijui kama utamuona, lakini sidhani kama mazingira yakapatikana. Inawezekana kama mitaa yako bwana, utoe taarifa. Ignatova anatafutwa sana na kwa bidii. Mwanasheria Damian Williams, mwendesha mashtaka mkuu wa New York, alisema katika taarifa mwezi uliopita kwamba anatafutwa sana. Ignatova ni raia wa Ujerumani lakini alizaliwa Bulgaria.
Baba yake alikuwa mhandisi na mama yake alikuwa mwalimu. Baada ya kusoma sheria za Ulaya katika chuo kikuu cha Oxford, Ignatova alipata kazi huko Sofia kama mshauri wa McKinsey and Company, kampuni ya kimataifa ya ushauri wa wasimamizi. Kwa hiyo ni bingwa wa maushauri duniani, kasomea masuala hayo. Sasa kama amesomea masuala hayo, basi akawashauri watu, ndio akachukua hizo dola bilioni 4 na anazo. Ignatova anatafutwa kishenzi. Mwanamama huyu ni hatari sana. Popote unapomuona, toa taarifa kituo cha polisi ambacho kipo hapo jirani yako. Sijui unakaa wapi. Sasa kama FBI anamtafuta ndugu yangu, au polisi wako watampata lini? Bana, jina langu ni Silas Fox Nditi. Tukutane tena wakati ujao.